Joto la malumbano katika tume ya ukweli, haki na maridhiano TJRC limekuwa likiongezeka tangu kubuniwa kwake takriban mwaka mmoja uliopita. Na leo adhuhuri hali haikuwa tofauti, na nyuso za makamishna wa tume hiyo ziliashiria kuwa hali si hali tena katika tume ya TJRC. Na kwa mara nyingine tena mwenyekiti wake Bethuel Kiplagat akasisitiza msimamo wake kuhusu mwito wa kumtaka banduke.
I am innocent. I need, first of all, to be assured that we have established a procedure for dealing with that matter. Before we do that, it really would not make sense.
Lakini barua tuliyoipata leo kutoka ofisi za TJRC iliyochapishwa jana tarehe 12 na kutumwa kwa waziri wa masuala ya haki na katiba Mutula Kilonzo inasema kwamba makamishna wote wameafikiana kuwa Kiplagat amekubali kujiuzulu hadi pale jopo maalum linalostahili kuundwa na jaji mkuu Evans Gicheru litakapokamilisha kumchunguza Kiplagat. Kiplagat mwenyewe alitia saini barua hii na kukubali uamuzi huo wa tume. Lakini la kushangaza ni kuwa leo Kiplagat alionekana kubadili nia na kukatalia wadhifa huo na kusema haondoki kwa hiari yake hadi pale sheria itakapomwamuru ajiondoe, msimamo unaokinzana na ule wa makamishna.
In the letter, we have said that all commissioners have agreed that the chair will step down, and then we requested that the tribunal be set up.
No, I'm not stepping aside.
Well,
But the commissioner is saying they have requested that you step aside.
Well, because we are waiting for the tribunal.
no, we have not requested. I am saying
Huenda hali ya taharuki imejikita miongoni mwa makamishna hao, huku Kiplagat akisisitiza kuwa lazima sheria ifuatwe licha ya maafikiano ya makamishna wenzake.
in that letter, we have said that the chair will step aside, has agreed to step aside, and asked him to set up the tribunal as quickly as possible.
If the law says that I step aside, I will do so without any hesitation, but let us remain within the rule of law. Shall we go now? Is that all right? Thank you.
Inasubiriwa kutizamwa ni hatua ipi itakayofuata baada ya Kiplagat kusimama kidete na kusema habanduki licha ya makubaliano na wenzake. Takriban mwaka mmoja tangu kuundwa kwa tume ya TJRC, lakini tetesi zimekuwa kwa mwenyekiti wake Bethuel Kiplagat kujiuzulu kutokana na kashfa mbalimbali. Lakini leo hii Kiplagat mwenyewe amesema habanduki kamwe, na yeyote mwenye tetesi dhidi yake afike mahakamani kumshtaki. Lakini kweli tume hii itaweza kutekeleza majukumu yake ya kuleta uwiano na maridhiano miongoni mwa Wakenya? Carol Nderi, KTN, katika afisi kuu za TJRC, Nairobi.